Kaka Polepole, tukubaliane kitu kimoja tu kwamba kipindi kile cha serikali ya awamu ya tano ulijisahau sana kaka. Mimi nakueleza ukweli, mimi ni Mkristo, mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Mungu, na mimi ni wajina wako na ni mdogo wako na mapungufu yangu, lakini lazima nikueleze ukweli. Ulijisahau sana. Ulidhani kwamba hii nchi sasa ishakuwa ni wewe ni sehemu ya decision makers wa hii nchi. Ulidhani ukaamini kabisa kwamba kwa nafasi uliyokuwa nayo you can do anything in this country, lakini ya Mungu hatuwezi kumlaumu. Mungu ndo aliyeamua, aliyekupa mamlaka. Kwa bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi. Sisi hatujui, sisi ni wanadamu tunapita hapa duniani. Mungu alimpenda zaidi akaondoka. Mbaya zaidi sasa ukashuka kurudi into square one. Na katika maisha, maisha ni kama gwaride kaka. Leo umekaa mbele, Mungu akisema nyuma geuka, wewe unarudi nyuma. Sasa unatabidi ukubaliane na reality. Muunge mkono mama, msaidie. Kama kweli wewe ni mzalendo unaipenda nchi, msaidie mama. Sisi wenyewe kama vijana tulipambana, tumekipambania chama. Polepole mimi nikueleze kweli kakaangu, ni kwa dhati ya moyo wangu. Wakati 2015 tunampambania marehemu aingie madarakani, wewe ulikuwa unapambana kumpunguzia kura. Mimi nimepambana, nimepigana, nimeumia, nimetoa damu yangu mimi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nina uchungu na chama kuliko hata wewe ambaye ulipewa nafasi. Wewe tu kwa sababu ndo hivyo, riziki anatoa Mungu, ukapata nafasi, ukatumikia hiyo nafasi na maisha yakaenda vizuri tu. Ulikuwa mwenezi wetu, lakini katika watu ambao waliumiza vijana, wewe ni mmoja wapo. Najitoa mimi najitoa. Yaani mimi wala nisahau vijana wengine wangapi wameumia kwa sababu ya maamuzi yako? Vijana wangapi wameumia kwa sababu walikuwa wanakipambania chama, mwisho wa siku nyie mnaenda mnanunua wapinzani, wanakuja mnawapa nafasi. Ina maana CCM ilikuwa na competent vijana ambao ni competent wa kuwapa nafasi, especially katika nafasi zile za ubunge. Mnapoteza hela nyingi sana, mnaenda kununua wabunge, wanakuja wanatoka upinzani, wanakuja CCM, mnawapa nafasi. Vijana wangapi ambao wamepambania chama walikuwa na nafasi za kupata kwenye hizo nafasi ambazo mlikuwa mnawapa upinzani? Angalieni leo wanafanya. They are very incompetent kwenye baraza la mawaziri. Very incompetent. Hata kwenye nafasi za uongozi UDC wako very incompetent. Hivi unafikiri vijana wangapi leo wanaumia kwa maamuzi mliowafanya nyie? Sio nyie, wewe ulishiriki. Tena wewe ndio ulikuwa masterminder. Leo unazungumza nini? Mimi niko radhi leo hata kama hivi no voice note naiandika, hata kunifunga mnifunge, lakini you did not do fair kabisa kwa wana CCM, especially vijana waliopambana. Kuna vijana wamepambana, wametukana, wametengwa na jamii, wamepoteza kazi zao, wengine wameumizwa sana, yani wamepitia machungu makubwa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Alafu from nowhere mnakuja mna isolate, mnatoa nafasi kwa watu wengine. Wewe ukiwa mastermind leo wewe unaongea nini? Yaani wewe hutaki kuongea leo, cha msingi leo unatakiwa utupe darasa tu, nchi yetu inasonga mbele vipi? Usikosoe. Zama inabadilika. Tukubaliane tu na hali halisi, zama inabadilika. Lakini wewe huna mamlaka leo ya kuzungumza. Wewe yaani katika watu ambao hawataki kuzungumza sio wewe kakaangu. Mimi nakueleza ukweli. Unichukie, unipende, sawa, hamna shida. Yaani wewe sio wa kuzungumza leo. Vijana wangapi mmewaumiza nyie kwa vimemo? Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mkubwa sana kutengeneza network ya kutoa connection ya vijana wa CCM kuajiriwa au hata kupewa connection hata biashara au nini. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, nimekufuata, nimekushuhudia kwa macho yangu mimi, unatoa majibu mepesi sana on very critical issues. Watu wanaondoka wanasononeka kwa sababu yako. Kaka, wewe ni Mkristo sawa, unasali, unazungumza maneno mazuri ya kuwapa moyo vijana, lakini wewe kuna vijana wanasononeka moyoni juu yako. Kuna watu wanatamani wewe leo uanguke. Na sio kwamba wanatamani uanguke kwa mazuri, wanatamani uanguke kwa sababu gani? Uliwaumiza katika nafasi yako kama mwenezi. Kwa hiyo cha msingi, hata kama mama ukubaliane na maamuzi ya mama, ukubaliane na hoja za mama, ukubaliane na uongozi wa mama, kubali, go with the flow. Mbona wengine wanakubali tu, maisha yanakwenda. Lakini wewe hutaki kukosoa sasa hivi. Yaani wewe ulikuwa sehemu ya kuumiza watu. Wewe uliumiza sana watu ndani ya Chama cha Mapinduzi na vijana wa CCM umewaumiza. Nitoe mimi, lakini umewaumiza watu. Na hata humu nina wengi Tukisema tutoe ushuhuda hapa, tutaongea watu wengi sana. Umeumiza watu, I'm telling you brother, that's the truth. Uchukie unichukie sawa, lakini huo ndio ukweli.
Caesar, ninachelea kukujibu kwa sababu then it will be personal, kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana, tumeonana mara kadhaa. I think kuna kitu kimoja hujakielewa kabisa, na nikikusikiliza, kwa sababu nimekusikiliza kabla, ninakusikiliza sasa, nitasema hata unachokizungumza ni subject ya manunguniko yako personal. Kwa mfano, chama hakikuwahi kukupatia kazi. Chama hakina kazi ya kutafutia watu kazi. Inawezekana fursa zinapatikana, but fursa huwa si haki. Mimi ningefurahi sana kama ungekuwa unatoa alternative kuliko kusema I have looked for jobs and chama haikunisaidia. I think vijana wa CCM wanatakiwa kujitenga kabisa na fikra dumavu na fikra zile, yani terminal fikra kwamba nimeshakwama, haiwezekani tena. Nadhani tunatakiwa tuweke zaidi jitihada, tufikiri zaidi, tushauriane zaidi. Fursa ziko nyingi, tuone namna ya kuzitap. Kwa kweli nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu Caesar, mtu ambaye tuna jina tuna share la kwanza pamoja. Unatoa tuhuma nzito, kwa mfano si mambo ya kanda ya Ziwa. That is ridiculous. That is completely outrageous and not making sense at all. You have got no research. You have not done that. Mimi nimekuwa kwenye uongozi wa chama kwa miaka 4 5. I have seen people wakipata kazi kwenye serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi, watu wa kwanza huwa hata hatuangalii kabila zao, and it is also the case now. Watu wanaajiriwa kwa sababu ya competence yao na credentials zao. So kama hujapata ni kwamba tu nafasi huwa hazimtoshelezi kila mtu, lakini labda hujasali vizuri kwa Mungu wako. Sasa ukianza kuhukumu hapa binadamu maskini kwa mambo ambayo hawajafanya, it's very unfortunate. I still challenge you to be more creative, lete mawazo mapya, and I am sure something will happen on your way if you start being positive. If you will continue to be like this, nungunika, nungunika, rushia mtu moto wala hausiki, you won't get there. But pia mtangulize Mungu mbele. Vitu hivyo wakati mwingine vinafunguka mbinguni ndo vinafunguka duniani. Usishangae huko makufuli yako mbinguni yamefungwa, ndio maana huko duniani hupati kitu. So pia aka ni kaushauri kadogo, lakini check pia huko.